Kwa Juma Shemvuni, Eradius. Inafanyika pressing ya maana, inawekewa Anwari Muhajir Jabir. Sasa Anwari Muhajir, Anwari Muhajir Jabir! Ni wana Super Nkurukumbi ndio ambao wanatangulia katika uwanja wa Sokoine. Inawalipa pressing ambayo wanaifanya, na hii ndio style ambayo wamechagua kuwakera watu wa Mbeya, ndio style ambayo wamechagua kuwaburudisha wana Kagera katika uwanja wa Sokoine. Angalia pressing ambayo ameifanya Ali Nasoro Idi na hakuwa mchoyo. Utulivu wa hali ya juu kwa Anwari Muhajir Jabir, mateso kwa mlinda mlango Lamek Kanyonga, na bao la kwanza, bao la kutangulia kwa wana Super Nkurukumbi Kagera Sugar.
Makosa alianzia kwa mlinzi wa kati Juma Shemvuni, alipata kigumizi kuondosha mpira ambao kamzadia Anwar Jabil ambaye alikuwa mtulivu akimfinya mlinzi wa kati Hassan Mahmoud na kupeleka wavuni
Hassan Nasor, Mahmoud Hassan, wow, what a turn. Hassan Mahmoud akionyesha ukomavu na utulivu pia. Chuya zimezidi nyingi kuliko mchele. Inakuwa nafasi nzuri kwa Meshack Abraham. No! Kagera Sugar wanaandika bao la pili. Meki football katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya inazaa kwa mara nyingine tena. Bao la pili wakiandika na Super Nkurukumbi. What a pressing. Alijikanyaga Hassan Nasor Maulid. Anwar Jabir akaiweka kwa Meshack Abraham Mwamita. Cross yake ilikuwa inaeleza nini afanye Mbaraka Yusuf Abeid. And that's what he did. Bao la pili wakiandika na Super Nkurukumbi.
katika utulivu mkubwa sana. Wanakosa makini kule nyuma, safu ya ulinzi ya Mbeya City, namna ambavyo wanakuwa wanaondosha ile mipira
Richardson Ngondia weka kona nzuri ndani huku, lakini inachezwa na kuondoshwa na Laurent Alfred. Bado hatari haijaondoka. George Sangija na ujaza tena ndani huko Hassan Nasor Maulid. Penalty! Wanapata mkwaju wa penalty Mbeya City. Anaamuru mkwaju wa penalty. Yes. David Charles Luhende kika mpira ulimgonga mkononi na mwamuzi Liston Hiari alikuwa kwenye view nzuri. Ngoja tuone nafasi kwa Sixtus Sabilo. Sabilo Sixtus anacheza mlinda mlango. Said Kipao anacheza mkwaju wa penalty. Alimotea Said Kipao, alibashiri kwamba huyu atapiga huku na ndipo alipopiga.
pale pale akaicheza mlinda mlango Said Kipao, alikuwa mtulivu.
Anajaribu kufanya shambulizi sasa Mbeya City. Sabilo Sixtus anaekewa tena Sixtus Sabilo. Ni pasi ngumu kidogo, anaichonganisha ndani huku, nafasi nzuri na bao zuri linafungwa. Tariq Seif Kiakala, what a moment! Alishindwa kufunga Sixtus Sabilo, ametoa pasi ya goli kwa Tariq Seif Kiakala. Sasa ngoma zimekauka na zinatoa sauti. Sixtus Sabilo, what a play! Unselfishly. Cross maridadi sana na umaliziaji adhimu mno. Namna bora ya Mbeya City kuandika bao la kwanza katika uwanja wa Sokoine. What an acrobatic that was.
Assist yake ya tano, Sixtus Sabilo, Tariq Seif Kiakala pachika bao la nne kwenye kikosi cha Mbeya City. Moja kati ya
Gaspar Mwaipasi. Mwaipasi Gaspar anapunguza Mwaipasi Gaspar. Juma Shemvuni na mpira mzuri. Mbeya City wanarejea mchezoni kwa kusawazisha dakika 85. Cross safi ya Juma Shemvuni inarudisha tabasamu lililopotea kwa muda kwa mashabiki wa Mbeya City. Wame equalize, wametokea nyuma baada ya kuwa nyuma magoli 2-0. Angalia cross ya Juma Shemvuni, angalia umaliziaji wa viwango kutoka kwa Hassan Mahmoud. 2-2.
mlinzi wa kati wa Mbeya City Hassan Mahmoud anafunga bao lake la pili.